Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Liturujia Dominika hii tunaanza kufunika misalaba pamoja na sanamu zote kanisani. Kwa nini tunafanya hivyo? Utaratibu wa kufunika misalaba na sanamu kanisani kwenye kanisa ulianza takribani karne ya 5. Na huu una maana kubwa mbili. Ya kwanza ni ya kibiblia, kwamba sasa Yesu anaanza kujificha kwa sababu Wayahudi wanatafuta kumuua. Na wanatafuta kumuua kwanza ni baada ya kuwa amewaambia kwamba yeye alikuwapo kabla ya Ibrahimu. Alivyowaambia kwamba yeye alikuwepo kabla ya Ibrahimu, hapo wakaona sasa huyu mtu anataka kutuchezea. Wewe hata miaka 50 hujafikisha, na Ibrahimu alishakufa miaka mingi, halafu wewe unatuambia alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Tumegundua wewe huenda akili zako haziko sawa, dawa yako ni kukuua. Wakaokota mawe ili wampige, lakini yeye akapita katikati yao akaondoka, akarudi zake Galilaya kwenda kujificha huko. Lakini pia tukio lingine, Yesu tunamuona anamfufua Lazaro. Hii tunaitoa Injili ya Yohane sura ya 11 kuanzia aya ya kwanza hadi 45, habari ya kufufuliwa Lazaro. Yesu anapomfufua Lazaro, Wayahudi wanapanga kwanza kumuua Lazaro, halafu na kumuua Yesu mwenyewe, kwa sababu kwa kufufuliwa Lazaro watu wengi wamemwamini Yesu. Na hivyo kwa Wayahudi hasa Mafarisayo inaendelea kuwaletea shida. Wanaona kwamba huyu mtu anaendelea kupata wafuasi wengi na hivyo itakuja kuleta shida baadaye. Dawa yake ni kumuua. Lakini sababu nyingine ni ya kiteolojia, ni kwamba tunapokwenda kutafakari mateso ya Yesu, Yesu anapokwenda msalabani, Yesu ameficha umungu wake, na hivyo unaonekana zaidi ubinadamu wake. Si kwamba mpaka anakwenda kuteswa hakuwa Mungu, alikuwa Mungu, lakini aliamua kuficha umungu wake. Na hivyo anapoficha umungu wake anaonekana zaidi kama mwanadamu. Na sisi ni kwa mantiki hiyo hiyo tunafunika msalaba, tunamfunika Kristo wetu, ili ambaye mwenyewe alificha umungu wake na utukufu wake akauficha, na sisi tunaufunika ili kusudi atakapofufuka tuuone utukufu wake, tumuone mwenyewe aliyefufuka kwa ajili yetu, ili nasi tufufuke kuingia katika maisha mapya, maisha ya kuungana naye. Ndio maana hasa ya kufunika hii misalaba. Na hii misalaba inafunikwa Jumamosi jioni baada ya masifu ya kwanza ya Jumapili ya juma la 5, na itakwenda kufunuliwa. Misalaba itafunuliwa Ijumaa Kuu baada ya ibada ya mateso. Lakini sanamu zitafunuliwa Jumapili, Jumamosi kabla ya Pasaka, yaani kabla hatujaanza maadhimisho ya vigilia ya Pasaka, hizi sanamu zitafunuliwa. Wapendwa, twende sasa kwenye tafakari ya leo. Tafakari ya leo, hasa somo la Injili, tunakutana Na wafuasi wa dini ya Kiyahudi. Hawa ni watu waliokuwa ni Wagiriki ambao wameongoka na kuingia katika dini ya Kiyahudi. Hawa wamefunga safari kutoka Bethsaida upande wa pili wa ziwa Galilaya. Wanafunga safari, wanakwenda Yerusalemu kwenda kuabudu wakati wa sikukuu. Wanapofika huko wanasikia habari za Yesu, wamesikia habari za Yesu. Lakini wakiwa huko wanatamani sasa kumuona Yesu. Lakini tutamuonaje? Wanaamua kuwafuata wafuasi wa karibu wawili wa Yesu, mitume wawili, Filipo na Andrea. Wanakwenda kwa Filipo na Andrea, wanawaambia sisi tunataka kumuona Yesu. Tuanzie hapo. Kwa nini wanawafuata Filipo na Andrea na hawafuati wengine? Wanawafuata Filipo na Andrea kwa sababu Filipo na Andrea walikuwa ni mitume wa Yesu ambao wao walikuwa na asili ya Kigiriki. Na hivyo kuwafuata Filipo na Andrea walikuwa ni watu ambao kama ndugu zao. Wanawafuata ndugu zao na kuambia tupelekeni kwa Yesu, tunataka kumuona Yesu. Na wenyewe wanawapeleka kwa Yesu. Lakini hii sentensi tunataka kumuona Yesu, maana yake nini? Wanaposema tunataka kumuona Yesu, hawamaanishi kwenda kumuona hivi kwa macho. Hapana. Wanamaanisha tusaidieni, sisi tunataka kumfahamu Yesu. Tunataka kumfahamu Yesu. Tusaidie, tunataka kumjua Yesu. Hebu tusaidieni. Basi na wenyewe wanafunga safari, wanawapeleka kwa Yesu. Wanawapeleka kwa Yesu, wanamuona Yesu na wanamwambia hawa watu wanataka kukufahamu. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, Yesu anajibu sasa. Anasema saa imefika ya kutukuzwa mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, lakini yeye angamizaye nafsi yake kwa jina langu ataiponya. Anaendelea na mambo mengine. Hii maana yake nini? Wanapokwenda wanataka kumfahamu Yesu, Yesu anawaambia mnataka kunifahamu mimi, lakini ili mfahamu mimi vizuri lazima mnifahamu nikiwa nimetukuzwa. Maana yake ni nini? Nikiwa msalabani. Nitakaponyanyuliwa msalabani, hapo mtanifahamu mimi vizuri. Maana yake nitakuwa natekeleza kazi niliyokuja kuifanya duniani. Nitakuwa nafanya kazi ya ukombozi wenu, na hapo mtanifahamu zaidi. Kwa sasa saa haijafika, ila saa imekaribia ya mimi kunifahamu zaidi kwamba nimekuja ulimwenguni kwa ajili ya kumkomboa wanadamu, na hiyo nitamkomboa mwanadamu kwa kunyanyuliwa msalabani. Wapendwa, ili tumfahamu Yesu lazima Yesu tumfahamu bila kutenganisha na kazi aliyokuja kuifanya, yaani mateso na kifo chake. Tunapotafuta kumfahamu Yesu, tumfahamu Yesu ambaye amekuja kutukomboa, na kazi ya ukombozi anaikamilisha msalabani. Mimi na wewe tuungane pamoja na hawa Wagiriki wanaokwenda kumtafuta Yesu, na wanasema tunataka kumuona Yesu, sio kumuona Yesu, kumfahamu Yesu. Na sisi tunataka kumfahamu Yesu, manake tunataka kuungana na Yesu, tunataka kushiriki maisha yake, tunataka kushiriki mateso yake, ili baadaye tuingie kwenye utukufu wake. Wapendwa, swali la kujiuliza ni kweli mimi na wewe tunatafuta kumfahamu Yesu? Jibu la haraka ni ndio. Ndio maana tunahangaika kufanya kile tunachoweza katika maisha yetu ili kwa kumfahamu Yesu siku moja tushiriki utukufu wake. Lakini ufahamu kamili wa Yesu unakamilika pale anapotukomboa sisi. Je, tuko tayari kushiriki mateso yake?
Tuko tayari kushiriki mahangaiko na magumu yake? Tuko tayari kuungana naye katika changamoto zake ili zitupeleke sisi katika kukombolewa? Bahati mbaya, tulio wengi tunataka kumfahamu Yesu wa Jumapili ya ufufuko. Hatutaki kumfahamu Yesu wa Ijumaa Kuu. Tunataka tufikie Pasaka bila kupitia Ijumaa Kuu. Hatumtaki Yesu wa mateso, tunamtaka Yesu wa utukufu. Leo Yesu mwenyewe atuambia, atakayetaka kuiokoa nafsi yake huyu ataiangamiza, na atakayeiangamiza nafsi yake kwa jina langu huyu ataiokoa. Tuko tayari nafsi zetu kuzijumulisha pamoja na Yesu, kuziweka pamoja na Yesu ili tuweze kuokolewa? Je, tumefanya vya kutosha kwa ajili ya kuokoa nafsi zetu kwa kuungana na Yesu? Ni wapi ambapo tumelegea katika kutafuta kuungana na Yesu? Wapendwa, tunaelekea Jumaa Kuu. Hii inaitwa juma la kwanza la mateso. Tunajiandaa kushiriki kwa karibu mateso ya Yesu ili baadaye tushiriki utukufu wake. Yawezekana safari yetu ya Kwaresma hatujafanya vizuri sana. Kuna sehemu labda tumelegea katika kufunga na kusali na kutenda matendo mema. Kipindi hiki tunajitafakari zaidi. Na je, tuko tayari kuambatana na Yesu kwenda Golgotha? Tuko tayari kumfahamu Yesu aliye msalabani? Tuko tayari kuungana naye? Tumuombe Yesu tuongozane naye, tusafiri naye, si tu kuanzia Galilaya twende mpaka Yerusalemu. Na Yerusalemu si mahali pengine, twende naye mpaka Golgotha, ili kwa kushiriki mateso yake, kwa kushiriki magumu yake, Yesu atustahilishe na sisi kushiriki utukufu wa magumu, ili kwa kufanya hivyo hatimaye tufikie kumuona Yesu wa utukufu. Wapendwa, tunapojiandaa kwa namna ya pekee kushiriki katika kazi hiyo, hasa kazi ya kumjengea Mungu hekalu lake kwa kufanya harambee, kila mmoja tujiulize, ni namna gani umeshiriki katika kumjengea Mungu hekalu lake? Ni namna gani umetumia Kwaresma yako katika kushiriki na Yesu katika kutangaza injili yake kwa kumjengea hekalu lake? Ni namna gani umelegea katika kutekeleza wajibu huo, na kadhalika na kadhalika. Lakini pia umeshiriki namna gani na Yesu katika mateso ndani ya familia yako, katika kumtangaza Kristo ndani ya familia yako, ndani ya jumuiya yako, ndani ya kazi zako? Tumuombe Yesu atusaidie na tuimarishe, ili Kwaresma hii tushiriki kikamilifu mateso ya Yesu. Na tutakaposhiriki kikamilifu mateso ya Yesu, tutakuwa tumemfahamu Yesu. Tutakapomfahamu Yesu, hakika atatufikisha kwenye utukufu wake ambaye ni uzima mpya, uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.